Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Na kusiwe nazo. Ukipanga kupata 100 basi ukikosa kosa utapata hata 50. Ila ukipanga kupata moja utaisha kupata 0 au usipate kabisa. Kwa ina maana nilikuwa na plani hizo, na ilikuwa mimi sikudanganyi, isinge kwa masuala ya corona, nilikuwa nataka paka mwaka huu ikifika niwe na jet yangu. Na nilikuwa naona kabisa na kila sababu naweza kununua hiyo private jet yangu. Shika kwa makini. Mambo ya corona akaingiliana, alafu unapofika sasa hapo unasema okay, nanunua private jet, alafu unazunguka nako ndani wapi? Na kuna mambo mengi sana, na mimi sinuagi vitu kwa show. Kwa sababu napiga mahesabu nasema okay, unasafiri kila siku kwenye ndege, unalipia kwenye ndege hela nyingi sana. Sasa kwa nini usifanye ukanunua jet yako? Ukipata jet yako, kuna jeti zipo nyingi sana, watu wakisikia ndege wengine wanashtuka sana. Of course ndege ni gharama, lakini ukiwa na system nzuri, watu wazuri wa kukushauri, mimi yani kibiashara, hata ningeamua kusema nichukue mkopo tu, nikichukua mkopo ningenunua. Zinapata dola milioni 5, dola milioni 4 zinapatikana. Shalitoa kumbuka ile kipindi tu ndege na salamu ilikuwa dola milioni 4.5 nafikiri.
Yeah.
Dola milioni 4.5. Sasa dola milioni 4.5 means something that I can afford.
Oh yeah.
Shaelewa na ni kitu ambacho nikisema nikitaka kufanya nafanya.
Yeah. Oh yeah.
Share kwa makini. Lakini sasa usifanye tu kwa sifa kuonekana tuna jeti ili iweje? Una plani nao gani?
Yeah.
Nimekuja kuna kipindi mimi wakati na nimeshatoa deposit ya Rolls Royce, ndio kipindi corona imeshamili, nimeshalipia Uingereza, natakiwa niende nikaiangalie. Niko Paris, nimeshalipa, nimetoa pound 10,000 kama kishikizo, ilikuwa nauza pound 159,000 na 9, kama milioni 450 hivi. Sasa unailipia, afu nikasema Mungu wangu, nimetoa deposit afu natakiwa niende, tayari alinifanyia Meru, mume wake na Zuri House of Beauty Justin. Nishalipa pound 10,000 kama kishikizo, nataka nitoke Paris kwenda kuitazama, corona imeshamili, shika kwa makini. Hawa huwezi kwenda kule, unatakiwa mrudi Tanzania, mnakimbia mrudi Tanzania. Afu situation haieleweki, boda zote zimefungwa, anasema utanunua Rolls Royce kwa milioni 450 mpaka uingize Tanzania, mpaka uje kuclear kila kitu. Mzee wangu haitofika kama ni 650, yani hiyo mpaka imekaa pale Mbezi. Alafu corona imeshamili, hakuna show, hakuna vitu gani, utaishia kuuza kwa milioni 30. Nikaona akili ya kijinga sana. So nikafanya vitu vingine, ndio maana nikarudi, nilikuwa nafikiri kutoka basi corona ndo nikanunua hoteli na nini.
Oh yeah.
Shida kwa makini sasa kununua hoteli ni kubwa kuliko kununua Rolls Royce. So ni mipango, usifanye vitu kwa sifa, kwa show, kwa sababu watu wanataka kuonesha. Je, hicho kitu kitakusaidia wewe na kitaweza kuwasaidia vijana katika kuwawezesha kupata ajira na nini? Shida kwa makini.
Yeah.
Sasa hivi namalizia renovation ya hoteli yangu, ikimalizika nitawaajiri vijana tofauti tofauti, nitaajiri wapishi, nitaajiri watu manani. Unajua kwa makini. Inatengeneza mazingira, nitaongeza idadi ya kulipa kodi. Yaani unafanya vitu, usifanye vitu kwa sababu tu ya show. Tufanye vitu kwa hakika. Alafu mimi siishi maisha ya kufeki. Mimi nishamaliza maisha ya kufeki. Chini hapo naongea na hata kitu kingine sitaki kuzungumza.
Mimi nataka nifahamu, umesema kwamba Rolls Royce, the private jet na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi katika mitandao tumekutana na nyumba ambayo unaishi pale inauzwa. So far wanasema wewe pamoja na mmiliki wa ile nyumba ni kama jamaa hataki wewe ununue ile nyumba.
Hapana, nikwambie ukweli.
Hebu ongea ukweli kuhusiana na hilo.
Mwenye nyumba ile mwenyewe anapenda sana mimi ninunue ile nyumba. Sana, ni rafiki yangu sana. Hata yeye alivyoona ile ilimuuma sana, kwa alinifuata akaniambia jamaa mdali kakosea kupaswa kuongea vile. Nikamwambia usijali bro. Sio kama kitu ambacho mimi sio kitu kimeniuma. Kwa sababu everybody knows that not my house, sio nyumba yangu, nimekaa pale na mwenye nyumba na kila haki ya kutaka kupauza pale. So tulizungumza mimi na yeye katika maelewano, akaniambia bwana nikuuzie na nini. Sasa kila mtu anakuwa na ndoto ya nyumba ambazo anataka kuishi. Mimi sitaki kuendelea kuishi pale, nataka nikitoka pale na mimi sehemu nyingine afu niishi. Yaani kuna dream nyingine nao kwenye kichwa. Mwanzo wakati miaka nyuma nilikuwa na dream ya kukaa Tegeta, kafika time nikakaa hapa Tegeta sasa hivi nacholeka. Nikasema sasa hivi nihame nikasema sasa nyumba ambayo naijenga dream house yangu kipindi kile singeweza kukamilika. Sasa nikasema niendelee kukaa Tegeta. But nasubiria mimi najenga, nyinyi mtaona tu, watu hawajui hilo. Ilibidi nitoke pale nihamie pale nikae maisha. Watu wageni wanakuja kina Koffi Olomide unapeleka Tegeta nyumba, baba kipindi ilikuwa ni mbovu, aibu. Kwa hiyo kuna vitu kwa bidi uvifanye kwanza. Nikahamia pale, nimehamia pale kwenye muda ambao niko pale nikawa niko natengeneza sehemu ambayo nataka mimi kuhamia kwangu. So watu wataiona sehemu nitayohamia. Na sinaga mchezo, wananijua kabisa nikisema nafanya kitu nafanya kitu.
Oh yeah. Vitasa vya gold.
Ah we.
Vitakuwa vya diamond sasa hivi.
Watu again kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo umesema you can afford kununua private jet. Watu kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanautaja utajiri wako na nadhani ulikuwa unaona numbers zile B's kadhaa.
Yes. Yes.
Vile ambavyo ilikuwa inaripotiwa kwenye mitandao ya kijamii ndio iko sahihi hivyo?
Wanataja wrong ile.
Over 10 B's.
Wanataja wrong, hawajui kweli mimi thamani yangu iko vipi. Si wanataja wrong wale. Wanataja wrong. Haiko hivyo. Haiko sasa ujue hiyo vinaandikwa na watu ambao hawezi kuvipinga au vibana, hawezi kubishana navyo.
Yeah.
Na sio sifa kwenda kuisifu eti mimi na hela. Sifa kwanza kama kijana ni kuonesha kama ni je, umewapa fursa vijana wangapi? Je, watu wangapi ambao unawapa opportunity na wafanikiwe? Sipendi kujisifia kile anachoandika net. So, kuna wasanii hapo Nigeria ambao wajifanya wana hela lakini anzidi mimi hela. Anzidi hela mimi kabisa.
Okay.
Nikikwambia anzidi hela, anzidi hela kabisa. Mimi nikikwambia mishahara ambayo nalipa kwa mwezi is a lot of money, my brother.
Na uzuri tarehe ndo hizi.
Ambao yani siwezi
Uzuri tarehe ndo hizi.
mishahara ambayo nalipa kwa mwezi, kodi ambazo zinajifurahia kuwa nafurahia kuwa ni kijana wa Tanzania ambaye analipa kodi sawa kikweli kweli. Hayo bwana, nilipotoka pale nimefika sasa hivi. Mimi si unaona kwa mfano kama cheni. Sasa hivi nimeagiza cheni zingine. Cheni mimi thamani zangu za cheni tu zile zina takriban I don't know si shilingi ngapi. Si nishaenda na kama mara nyingi naona cheni ninatumia dola 150,000 dola. Yaani natumia share kwa makini. It's not something ambayo ni eti sana ushamba huo. Mimi mtu wa kuinvest kwa sababu kuna kesho kesho kutwa. Ukitoa hiti isipokubali tutavaa cheni. Kisha kwa makini. Kwa mimi ukiangalia wasanii wanatoka wananunua virozirozi vya mchwala wanafanya sijui nini na waangalia mimi naona wanizidi mimi riziki wale. Nawaambiaga kina Lukamba, nawaambia yule yule nizidi riziki. Najua kabisa mimi nimewazidi. Alafu mimi natumia akili, wao wanawekeza sana kwenye mavazi ya ovyo, kununua ujinga, kununua machupa ya pombe, mimi sio kununua machupa ya pombe. Mimi na invest katika vitu ambavyo ikifika time wao, nakupa mfano wangu watu kama P Square. Kwa watu wameinvest ndio mpaka sasa hivi wasikie kile wana hela unajua. Kuna wasanii wengine wa kuinvest. Ndio maana mwisho wa siku wametaka kufanya vitu vya sifa, shida kwa makini. Huko nje tunawaona. Hata Ulaya pia Marekani kuna wasanii ambao wa kuinvest. Tazama kina Jay-Z. Jay-Z sasa hivi atoe nyimbo, ameinvest kana kwamba hata asipoimba anaingiza hela nyingi sana. Tazama watu kama kina Diddy. Mimi ndo watu wangu nawatazama. Kwa nikisema kuna kitu nakifanya, unajua nishakuwa na uhakika nacho, na invest na kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano ilipofika, kwa mfano kama mwaka huu nimesema mwaka huu, mwaka jana nimefanya investment nyingi. Investment mpaka sometimes kuonekana changanyikiwa na ndo zitanitoa damu. Mwaka huu nimesema ni mwaka ambao nitajibrand kama msanii pia sana. Mwaka huu kwanza kuanzia convoy yangu itakavyokuwa ni tofauti. Vitu nitakuwa navika kwenye shingo na yani nyumba ndaishi ni ile tofauti, kwa sababu ukifanya vile vitu ufanye kwa sababu sometimes pia show. Unafanya kwa sababu ya kukuza na kuipa heshima industry. Ila ni mbaya ukifanya ukiwa hujajiwekeza kiukweli kweli.
Alianza kumjua babake akiwa
Ndio maana umeona imetokea corona, mimi sina pressure, tunafanya Wasafi, tumewasha kiingilio hamna pale. Kiingilio bure pale. Watu wanakuja bure, lakini kila gharama tamasha moja inakosta takriban milioni 100.
Kama kwenye swimming utajiuliza saba Dar es Salaam katika
Kila
Umeona na
Huyo ni kutoa yule wa Mwanza
tamasha moja. Na tunafanya tushafanya
Mwenyekiti
sasa, si ndio?
mikoa mingi, tunaenda kufanya Dar es Salaam na story itakayoandikwa pale itatokea na itakuja itokea mpaka tuifanye sisi tena wenyewe.
Kosi Nje ambaye alikuja akakwambia nenda Tandale sokoni kama
Kwa ina maana ninachokifanya kwanza nimejizatiti kwenye uwekezaji.
magari nilikuwa mzabia kwa gauni la harusi nilinunua takriban dola 7,000 na nafikiri rasmi bali ni mwanamke wangu.
Ili kesho na kesho kutwa hata ikitokea stop. Mimi nilikuwa nikienda kwenye show,
Kwa nimezaa na Hamisa leo ni mzazi mwenzangu kilo safi tu, alafu katika industry sisi tulivyo kama msanii, hataki kukutana na mtu tukamkunjia, lazima uoneshe kama una na tatu akanikubalia mwaka jana.
show mimi silipo chini ya 70,000. Yaani nimekuona huruma dola 50,000. Ndio nakuja kwenye show. Yaani hiyo kauki, yani ndio nakuja kwenye show. Kwa hiyo jisikia nimeenda sijui wapi, sijui South Sudan nimeenda wapi, siendi kinyonge, naenda kidesign.
nini je kageukia angani na vitu havikutokea kama vile
Kwa sababu booking zangu ulikuwa ukiziona zile mashow yangu yale mzee wangu ukiona show 10 na maana pasi cha dola
Kuna kweli, anambia kweli. Kwa ndo akana
stori za
500. Ah, bina kitu. Endorsement zangu ukitaka nikwambie, si endorsement zangu nitakwambia. Endorsement zangu mimi mshahara wangu kwa una simu yangu hapo?
ile jua kule kuna mambo mengine ambayo sometimes anasajabisha.
Ndio simu yangu. Endorsement yangu mimi, achana na shows hapa na endorsement yangu tu mimi tu, achana na investment yangu. Endorsement zangu mshahara wangu kwa mwezi chini ya milioni 200.
Kwa mwezi monthly.
Kwa mwezi yani. Si chini ya milioni 200 endorsement zangu kizikusanya.
Na inaenda kwa miaka miwili mitatu hiyo contract.
Mshahara wangu. Miaka mingine iko tofauti mingi na kiasi utazidi kulinyua. Tumia siwezi kuonyesha kwenye naniliu na nakupa tu kwa na sasa hiyo isingekuwa hivyo sasa hivi ingekuwa shafika mbali sana. Ngoja kidogo hapa. Kupia kwenye endorsement zangu na kusomea. Hii ni kwa chat na Bostari tunazungumzia masuala ya yeah. Kidogo. Okay. Kwa hiyo hapo tutaangalia kwa hapa. Endorsement zangu sio taja kwa mwaka. Kwa kila mwezi nalipa milioni 222 666,666 hiyo kila mwezi. Sasa kwa wiki naingiza milioni 55, hiyo endorsement tu zangu milioni 55 laki sita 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 sita. Sasa na kwa siku milioni 7 laki tisa hamsini na mbili sasa mia tatu sama hivyo. Sasa na kwa lisali moja 331,000 kwa sekunde kama shilingi 6,000 kasoro kila sekunde ukisikia ngwe hizo endorsement zangu.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.